Saa 11 kasoro. Katika mambo ambayo yametokea leo kulikuwa na baada ya kuwa Ramadhani Kingai anatoa ushahidi wake, ilipofika hatua ya kutaka upande wa mashtaka kutaka kukabidhi maelezo ya mtuhumiwa Adam, nafikiri Adam Kusekwa kama sijakosea, na maelezo ya Ramadhani Kingai mwenyewe kama vielelezo ili vikabidhiwe vitumike mahakamani, upande wa mashtaka wakaraise hoja ya objection kwamba maelezo yale yalichukuliwa nje ya muda wa kisheria, na tunajua hapa tumepewa kwenye klabu hii tumepewa mafundisho ya kutosha kwamba ukikamatwa ndani ya masaa 4 unapaswa kuwa umechukuliwa maelezo kwa mujibu wa PGO na CPA. Ni batili kwa sababu yalichukuliwa nje ya muda wa kisheria. Kwa hiyo ikatokea mabishano kidogo ya kisheria, jaji akaahirisha kesi kama muda wa saa 6 hivi, baada ya kukubaliana kwamba mapingamizi hayo yajadiliwe katika kesi ndogo. Kisheria ndio wanaita trial within a trial. Wanasheria wakija hapa wanasaidia haya mambo, kwa sababu wengine bado hatuna utaalamu sana wa masuala haya ya sheria. Baadaye mahakama ikarejea tena saa 8 mchana ambapo shahidi Ramadhani Kingai ameonyesha kwanza vitu vingi havijui, hasa mambo ya kisheria inayoongoza jeshi la polisi kwa maana ya Polisi General Order PGO, pamoja na sheria mbalimbali ambazo zinaongoza masuala yote yanayohusu kesi na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo baadaye judge akauliza kama wanaweza wakaahirisha kesi na ikaendelea kesho, ambapo walikubaliana kuendelea kesho saa 4 asubuhi. Kwa muhtasari, hayo ndio ambayo mimi nilifikiri leo tuyajadili.
Nashukuru umetupa brief leo nini kimejiri vizuri sana, lakini kuna kibwagizo kimoja kilitokea baada ya ile kwenye kipindi cha cross examination alivyobanwa sana akaomba kwenda haja ndogo. Nadhani kile kilikuwa kibwagizo, watu walicheka sana pale mahakamani.
Na kimsingi Ntobi, jaji nafikiri jaji alimuonea huruma Ramadhani Kingai kwa sababu jaji ndiye aliyeomba shahidi apewe dakika 2, na shahidi alipopewa zile dakika 2 akasema ni kweli, kwa kweli naomba niende haja ndogo. Jaji akamwambia sawa uende lakini urudi. Ile ilikuwa inaonyesha mazingira ambayo Ramadhani Kingai alikuwa amepitishwa kwenye tanuru kali sana la cross examination. Gaston Shundo, ulikuwepo mahakamani, kama unataka kuongezea, alafu turudi tena kwa Mwaipaya.
Nakushukuru, nilikuwepo mahakamani. Naomba nirejee kwenye mambo ya msingi ambayo leo yako mezani hapa. Kuna mambo naomba nianze kwa kusema hivi, kutoka upande wa utetezi yatatoa mwanga wa ni aina gani ya jaji anayesikiliza shauri hili, yatatupa mwanga wa huko mbele tunakokwenda. Sasa leo kwenye kesi ya msingi, upande wa utetezi ulikuwa na mapingamizi mawili dhidi ya kupokelewa kwa kielelezo ambayo yalikuwa ni maelezo ambayo Afande Kingai anasema aliyachukua dhidi ya mtuhumiwa namba 2. Hoja za msingi za au msingi wa mapingamizi hayo ulikuwa kwenye mambo mawili. Sasa hapo ndo inabidi twende taratibu tuelewane. Msingi wa pingamizi hilo ulikuwa na sababu kuu mbili za kisheria. Sababu kuu ya kwanza ni kwamba maelezo yale ya mtuhumiwa yalichukuliwa nje ya muda unaotakiwa kisheria. Sasa muda unaotakiwa kisheria ukisoma kifungu cha 150 na kifungu cha 151 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hii sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo Kimsingi ni masaa 4. Yaani ukimkamata mtuhumiwa lazima mfanyie hayo mahojiano ndani ya masaa 4. Hayo ni matakwa ya kifungu cha 150. Ukisoma kifungu cha
Wakili samani, ni kifungu cha 50. Ni kifungu cha
Ni kifungu cha 50, correct. Asante sana kwa kunirejesha hapo. Sasa ukisoma ile 51 ile inatoa mazingira in case wewe unayemhoji huyo mtuhumiwa ukishindwa kucomply na huo muda wa masaa 4 ufanye nini? Kifungu kidogo kinaeleza scenario mbili. Scenario ya kwanza, afisa unayemhoji ukiona huwezi ukakamilisha shughuli hiyo ndani ya masaa 4, mwambie mtuhumiwa kwamba naongeza muda wa masaa 8 ili niweze kukuhoji. Na kama ukiona tena masaa 8 hayatatosha, unapaswa kupeleka maombi kwa hakimu, yani mahakamani, ili mahakama ikupe ridhaa ya wewe kumhoji nje ya huo muda. Sasa hayo option ya kwenda kupeleka maombi mahakamani, hizo option zote hazikufanyika, pamoja na sababu nzuri ambazo wakili wa jamhuri, no, shahidi wa jamhuri alikuwa anajaribu kusema hayo mazingira yote ya gari kuharibika, kufanyaje, ikitokea circumstance mbalimbali kama hizo, majibu yake yako kwenye kifungu cha 51. Hayo yote hayakutekelezeka. Sasa sisi tulitaka kwa mujibu wa kifungu cha 169 cha sheria hiyo hiyo, maelezo yakuliwa hayakufuata ushahidi. Sasa ukisoma section 169 inasema ni exclusion of evidence illegally obtained. Kwa hiyo kwa maoni yetu sisi, kile alichotaka kuwasilisha pale kipokelewe kama kielelezo na mahakama ikitumie. Kwa kweli kimsingi kilikuwa ni kielelezo ambacho kilipatikana illegally bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza ya pingamizi. Na kwa wale mliokuwepo mahakamani, wakati jaji anakubali kwamba twende kwenye trial within a trial, alisema hoja hii ingeweza kuamuliwa bila kwenda kwenye shauri dogo. Kuna uwezekano kabisa, kwa sababu ni swala la kisheria tu, ni swala la kuangalia sheria zinasemaje, wewe unasemaje na wewe unayerespond unasemaje, anafanya ruling, asema hilo linawezekana. Lakini kwa sababu tulikuwa na sehemu ya pili ya pingamizi, ambayo sehemu yetu ya pili ya pingamizi ilikuwa ni kwamba maelezo ya mtuhumiwa namba 2 yalipatikana baada ya mtuhumiwa kuteswa, kufanyiwa ile tocha. Hii sababu ya pili ndo iliyosababisha sasa jaji na mahakama ikaona busara sasa kwamba okay, hata hilo la kwanza pia na hili la pili tunaweza tu tukaliamua baada ya kuwa tumefanya hiyo trial within trial. Sasa hili la pili la kwamba mshtakiwa alitoa maelezo yake baada ya kuwa tortured, ndo inabidi sasa tufanye ile trial, yani ka kesi kadogo ndani ya kesi kubwa, na sasa tuanze kuita mashahidi sasa, yani ushahidi uanze kutolewa mahakamani. Ili hilo lifanyike, ni lazima kwanza kesi ya msingi isimame. Kwa tumesimamisha kesi ya msingi na tukaanza tena kufanya sasa ile kesi ndogo ambayo ni trial ndani ya trial, yani ni kesi ndani ya kesi. Sasa kwenye wamesema mawakili hapo uzuri kabisa, na Deo amesema vizuri. Kwa hiyo Kingai leo mchana, mheshimiwa nani Mwita, wakati kwenye swali lako la msingi wewe kunauliza Kingai mchana wakati amerudi sasa, pale ndo tulianza ile kesi ndogo trial within trial, kama pia ambavyo senior Madereka amesema. Na yeye Kingai, jamhuri mkumbuke, ilisema kwenye hii kesi ndogo ndogo hii ambayo tunakwenda kuthibitisha kati ya vitu vingine whether statement ya mtuhumiwa namba 2 ilipatikana baada ya kufanyiwa mateso au alitoa yeye mwenyewe kwa hiari yake. Katika hilo kuthibitisha hilo, jamhuri wana jumla ya mashahidi 7. Kwa hiyo Kingai pale sasa tuliporejea aligeuka kuwa shahidi namba 1 kwenye kesi ndogo ya trial within trial. Alikuwa anajaribu kuieleza mahakama mchakato mzima ulivyofanyika wa yeye mpaka kumkamata huyo mtu na yeye kumhoji, walipitia mchakato gani, na kimsingi wajibu wake alikuwa anajaribu kuionyesha mahakama kwamba hapakuwepo na wala shahidi na wala mtuhumiwa namba 2 hajawahi kuteswa. Sasa amekamilisha maelezo yake. We say in law, Ile tunaita ni examination in chief. Kwa hiyo amemaliza. Tulikuwa na upande wetu sisi wa kufanya cross examination ambayo wakili msomi Peter Kibatala amefanya akisaidiana na mwenzake. Sasa tumefanya zoezi hilo kwa wivu mkubwa sana. Wakati wao walikuwa wanaonesha kwamba mtuhumiwa namba 2 hakuteswa, maelezo yake aliyatoa voluntary. Sisi maswali yetu ya msingi yalikuwa yanajaribu sasa kuonesha kwamba hayo maelezo aliyoyatoa ambayo Kingai aliyaandika hayakupatikana voluntary. Ndicho tulichokuwa tunakifanya. Sasa leo tumekamilisha kazi yetu hiyo mbili ya kumuuliza maswali. Kesho mahakama ikirejea, Kingai atakuwepo pia mahakamani kwa ajili ya kumfanyia re-examination in chief. Wakili wa serikali atakuwa anamuongoza tena. Sisi huku mtaani tunatumia lugha za mtaani tunasema ajaribu kuziba yale matobo ambayo yameonekana kama ataweza. Ndo ni zamu yao kesho. Halafu baada ya hapo tutaendelea na mashahidi wengine 6 waliobaki kwenye hii kesi ndogo. Kwa hiyo wakikamilisha kesi ndogo tutarejea kwenye mahakama, itaamua ikiwa maelezo yale yanapokelewa sasa mahakamani au hayapokelewi. Kwa chochote kile kitakachoamuliwa, tukitoka hapo tutakuwa tumemalizana na shahidi namba 1. Kwanza watapokea kile kielelezo, halafu ataendelea na hatua zingine za zilizokuwa zimebaki kwenye kesi ya msingi. Then baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo hicho ni short ndicho kilichotokea, lakini mtakumbuka kwa wale ambao mlikuwepo Kisutu wakati tunafanya zile hatua za awali na kabla shauri halijarejea Mahakama Kuu, watuhumiwa wote watatu, ukimtoa mtuhumiwa wa 4 ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, wote watatu waliiambia mahakama kwamba maelezo walioandika yalipatikana kwa kuteswa. Walisema hiyo na iko kwenye rekodi, kwenye kumbukumbu za mahakama. Maana yake ni nini? Maana yake kila tutakapofika kwenye kipengele hicho cha kutaka maelezo ya wale watuhumiwa ili yapokelewe na mahakama, naziona objection hizi zitakuja. Huenda wapo wengine ambao labda walifanyiwa interview, labda maelezo yao yaliandikwa ndani ya muda ambao upo kisheria, kwa maana ya kwamba kutokuwa na ile objection ya kifungu cha 50 ukisoma pamoja na kifungu cha 51 kile. Lakini nje ya hapo, hiyo dhana tu ya kwamba maelezo yao yalipatikana baada ya kuteswa, hiyo dhana itajirudia. Kwa hiyo kesi haka katakuwa kana mlolongo mrefu kweli kweli, na kama wote wataleta mashahidi yao 7, basi.